Anza sehemu ya kwanza. Tuliweka foundation wiki mbili zilizopita, leo naanza. Matendo ya Mitume ule ule 13:22, maandiko yanasema, na alipokwisha kumwondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambao alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anaupendeza moyo wangu. Haishi hapo, sikiliza, atakayefanya mapenzi yangu yote. There's someone somewhere ambaye anachohangaika nacho ni Mungu anataka nini. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Kuna kitu Mungu anataka kitendeke ofisini kwako, mtaani kwako, kwenye familia hiyo ulio hapo ulipo wewe, popote pale ulipo, kuna kitu Mungu anataka kifanyike. Kuna kusudi la kimungu atakayefanya, pigia mstari, atakayefanya mapenzi yangu yote, sio nusu nusu, sio kidogo kidogo, sio kwa ulegevu. Maana imeandikwa katika Yeremia 48:10, alaaniwe afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Ukijua ni la Mungu, fanya kwa bidii, litende kwa juhudi zote, maana unajua hili ni la Mungu. Do it with all diligence and excellency, with high performance, kwa sababu Mungu atakuuliza. Kuna jambo hapa linamtofautisha Daudi na Sauli na watu wengine na wafalme wengine na waamuzi waliotangulia na watu ambao wanamzunguka. Kuna jambo linamtofautisha Daudi mpaka Mungu anamropoa katikati ya familia ya Yese ya watoto wengi. Yuko polini, Mungu anamuona huko huko polini. Mungu anamuona uchafu wake miguuni, anamuona, anasema yuko mtu ambaye moyo wangu unapendezwa naye. Tulishasoma ile sura 13, 16 Samueli wa kwanza. Mungu anaangalia moyo, haangalii sura ya nje. Moyo wake kwa Mungu na watu ulikuwa tofauti na watu wengine. Most people are not real. David was a real person. Hakuruhusu unafiki katika maisha yake. Alikuwa vile ambavyo Mungu alimkusudia awe, na akayafanya hayo toka akiwa mtoto kule polini. The test is coming in your life. The shake-up is coming in your life. Only real people will survive the heat. Mambo yanakuja, ukiwa feki huwezi kusurvive, utaishia njiani. Mungu anatafuta mtu, anataka amuone, amweke kwenye nafasi kama ile ya Daudi, amweke kwenye nafasi kama ya Yusufu, amweke kwenye nafasi kama ya Esther na Ruthu na wengine. Mungu anatazama. Biblia inasema toka mbinguni Mungu amewachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Bwana, anayetafuta mapenzi yake. Kutafuta ni nini? Mungu anataka litendeke. Mungu anayo kazi duniani katika watu zaidi ya bilioni 7 aliowaumba walioko sasa. Kuna a very specific and special and unique assignment just for you, anataka litendeke. Je, swali langu ndio hili, umejaribu kujiuliza kwenye eneo langu, kwa elimu hii hii, kwa jinsia hii hii, kwa miaka Mungu alionipa ambayo hata wewe huijui utaishi mpaka lini, kwamba ni jambo gani Mungu anataka nilitende duniani? Rafiki wa Mungu anafanya juhudi kuyatafuta mapenzi ya Mungu juu yake. Amemleta duniani kwa sababu ya nini? Daudi alijua. Yesu aliomba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke, lakini si kama mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yatimie. Lijue kusudi la Mungu juu yako duniani.
Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 14, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia, na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, tunazo zile haja tulizomuomba. Anazungumzia mapenzi ya Mungu. What is the will of God? Katika sala ya Bwana tunasema mapenzi yako Bwana yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maisha yako na matendo yako na maneno yako yalenge ni nini kilicho makusudi ya Mungu wewe kuwepo duniani na pale ulipo, unapoishi kwenye familia, kwenye ofisi. What is the will of God for you to be there? Why you are there? Why? In such time as this. Waefeso sura 5 mstari wa 10, yako maneno mengi pale, yanamalizia ile B, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Mnajua Kiswahili maana kuhakiki. Unachambua, unapangua pangua, hili la kwangu, hili la familia, hili la ndugu zangu, hili la dini, unapiga pembeni, unarudi kwenye ni lipi lililo kusudi la Bwana wewe kuwepo pale, wewe kutajirishwa, wewe kuwa na elimu hiyo na ufahamu huo, wewe kuwa na mtaji huo, wewe kuwa hapo ulipo. Bishop Ndalima kuwepo Ubungo in this terrifying hour and dark time, in such time as this, why you are here today? Kuna kazi ya kuhakiki. Daudi alikuwa na shauku, he had a deep desire to serve and follow and diligently fulfill God's will. Mtu wa hivyo Mungu anamlinda, Mungu anamsaidia, Mungu anampa mahitaji yake, maana liko kusudi la kimungu, na huyu mtu anahangaika usiku na mchana alijue, alitende. Lazima alindwe, lazima aishi miaka ya kutosha, lazima apewe mahitaji yake, maana God has a mission on earth. He has a mission and he needs partners. Anataka watu. Tumeitwa watenda kazi pamoja na Kristo, tu watenda kazi, tu watenda kazi, co-workers pamoja na Kristo. Sisi ni mikono yake. Imeandikwa katika Yeremia, wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja vitu na kusimamisha kusudi. Liko jambo Mungu anataka litendeke, hakiki. Matendo ya Mitume 13:36, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri, maana yake kusudi. 13:36, akisha kutumikia shauri, kusudi la Mungu katika kizazi chake. There is a generation. You are in this generation. Liko kusudi la Mungu, iko kazi, iko assignment Mungu ameiweka kwako, amekuamini wewe. Wengi wamekufa, wewe uhai unaishi, una ufahamu ulionao wengine hawana. Unayajua unayajua wengine hawajui. Unasikia mafundisho haya, sound teachings, wengine fursa hii hawana. Wako wanazurura zurura na makelele, lakini hawapati substance. Their hearts are hungry, longing for something, they don't get it. You are here. Unasikia maneno haya ya kinabii na mafundisho haya kutoka kwenye ikulu ya Mungu mwenyewe kwa ajili ya watu wake. Unafanya nini? Maana Mungu atakuuliza, ulisikia? Hukujua ndio, lakini ulisikia. And this can begin today. It's never too late. Inawezekana uko nyuma, hukutafuta, hukuhakiki, hukuwa na bidii na juhudi. You didn't take it serious. Now you are hearing these words. Huna udhuru. Mtu anayehakiki na kutafuta mapenzi ya Mungu kama Daudi. Daudi alijua taifa limetawanyika, Israeli imetawanyika. Aliyewaongoza kumtii Mungu, aliwaingiza katika upagani.
Na kiburi na kutosikia, kutoamini, mashaka. Taifa limetawanyika, amejenga chuki katika taifa. Ana watu wanaomsaidia kumwinda Daudi kwa miaka ya kutosha, zaidi ya miaka 10, almost 13 years. Kwa na wafuasi wake amepanda chuki, anapewa kazi kwenye taifa lililotawanyika kimawazo, kiroho na kimwili, a scattered nation. Taifa la Israeli ambalo Mungu alilipenda, alilikusudia, anapewa kazi wakati mgumu kama huu. Maandiko yanasema alipokuwa kule Adulam, wakaja watu wengi zaidi ya 200 wenye madeni, wenye uchungu, wenye shida, wanamfuata. CV ya washirika dhaifu, hawana hela, hawana chochote, wana madeni, wana uchungu, wameumizwa, hawana kitu, ndio wanakuja ili wewe uwajenge liwe taifa kubwa. There are some things that I see. Niko namwambia Mungu na kushukuru, macho yangu yameona kabla sijafa. Kuna watoto wangu wa kiroho niliwalea na kuwahubiri na sala ya toba, ni maaskofu, ni wachungaji, ni wakurugenzi. Wametoka chini, wamepanda, walikuwa maskini, sasa wanashika hela. Hata kama hawatoi sadaka, potelea mbali, lakini macho yangu yameona historia ikitimia kwa watu. Na wewe unaweza kuwa mmoja wao. Historia ikatimia kwako kwa sababu husikii maneno yaliyogoshiwa hapo, nasikia maneno yasiyogoshiwa ya kukupa msingi bora ili uwe mtu mkuu huko uendako. Daudi alijua taifa limetawanyika. Alianzia Siklagi kwa Wafilisti wakati Sauli bado yupo. Baadaye Sauli akaendelea kudhoofika. Maandiko yanasema yeye anaendelea kugain momentum, lakini hanyoshi mkono kumdhuru mpaka mafuta wa Bwana. Sauli akauawa katika mlima Makpela pamoja na mtoto wake Jonathan. Habari ikamfikia Daudi. Maandiko yanasema akamwombolezea Jonathan na Sauli, anasema jinsi mashujaa walivyoanguka, akaomboleza, akaendelea kuimarika. Watu wakamfuata akasema, uwe mfalme wetu sasa. Wafuasi wamekuwa wengi. Baadaye akahamishia makao yake Hebron, very strategic. Usio mjinga, usiende kwa pupa. Mwisho ndo anahamishia Yerusalemu. He established a very strong, in fact the strongest united monarchy, tunasema dola yenye nguvu. Baadaye akafanya maandalizi ya kujenga hekalu kwa ajili ya ibada, maana Mungu wake ndiye aliyekuwa ngao yake na msaada wake kila hatua. Mungu akamwambia, umeua sana ulipokuwa ukiimarisha ufalme na kuwadhibiti wakorofi kwa ruhusa yangu, umemwaga damu nyingi, hutajenga. Fanya maandalizi tu, mwanao atajenga. Sulemani akajenga hekalu lenye gharama kubwa kuliko makanisa yote yaliyowahi kujengwa na ambayo yamejengwa hata siku za leo. Watafiti walipiga hesabu ya billions of dollars zilizotumika. Nikashangaa kwa gharama ya sasa, madini zilijaa katika hilo hekalu. Nebukadneza akaja kulibomoa mwaka 587 na 6 anapowahamisha kuwapeleka uhamishoni. Sio kazi yangu kueleza hayo, lakini anamtaja Mungu katika taifa. Imeandikwa, heri taifa ambalo Mungu ni Bwana wao. Akaweka msingi wa taifa katika Mungu aitwaye Yahwe, akadhibiti ibada za miungu, akamtaja Mungu aliyemshindia dhidi ya Goliati, aliyemlinda mpaka siku hiyo ya leo, mpaka wanapomuona yu hai. Akawaambia, huyu ndiye Mungu aliyeniweka hapa, mtajeni huyo, muaminini huyo. Mtoto wake Absalomu akajaribu kumpindua. Mtu wa aina hii hawezi kupinduliwa. Absalomu akapigwa.
Akafia mbali mpaka wakati wa Bwana ulipofika, ndipo Daudi anaondoka. Jambo la kwanza tumesema anatafuta makusudi ya Mungu. Jambo la pili, rafiki wa Mungu anakuwa na imani isiyo na chembe ya shaka. Imani, unshakable faith, very strong faith, faith with convictions. Hata katika magumu aliyopitia, haoni shaka juu ya uwezo wa Mungu. Huyu mtu anakuwa rafiki wa Mungu, maana anamwamini Mungu kwamba Mungu anaweza. Waebrania 11:6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza, maana kila mwendee Mungu lazima aamini kwamba yuko na wapa thawabu wampendao. Zaburi 27 mstari wa kwanza, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Hiyo Zaburi 27 ni mtu ambaye anamtaja Mungu kama mwamba wake na ngome yake. Hana mashaka na Mungu, anajua Mungu hajawahi kushindwa. Ukikaa kwenye makusudi ya Mungu, vita itakuja, utashinda tu, kwa sababu Mungu anawapigania watoto wake walio kwenye kusudi lake. Goliati akashuka katika bonde la Ela siku 40 akitukana. Samueli wa kwanza sura 17, soma habari hiyo. Siku 40 jeshi la Sauli linaogopa. Kijana ametoka machungani kwenda kupeleka chakula waone ndugu zake. Goliati anajitokeza tena akitukana majeshi ya Bwana. Maandiko yanasema Daudi akashangaa jinsi ambavyo Sauli na jeshi lake na kaka zake kina Eliabu walio kwenye jeshi, majenerali wale, wana mashaka na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wanamuogopa huyu mtu asiye na Mungu, Goliati. Lugha ya Biblia inasema mtu asiyetahiriwa, maana mtu asiye na agano na Mungu. Hana Mungu, ni mwili tu kubwa tu, lakini halina chochote. Wanaliogopa. Akashangaa. Tunamkadiria na miaka 17, 18, teenager anayemfahamu Mungu, anamwamini Mungu, hana mashaka na Mungu. Daudi akamtazama Goliati. Kasome habari hiyo uelewe vizuri, yako mambo mengi, mimi nitataja moja. 17 mstari wa 45. Maandiko yanasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na kwa fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli uliowatukana. 46, siku hii ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu. Bwana atakutia mkononi mwangu. Hasemi nitakukamata. Bwana atakutia mkononi mwangu. Reko saka. Bwana anaweza kuwatia watu mkononi mwako. Bwana anaweza kukufanya utawale mahali pagumu. Maandiko yanasema yule Mfilisti, kasome vizuri, akapandwa na hasira, anamkimbilia yule kijana ambaye yeye anamtaja Mungu, yeye anataja uzoefu wake na nguvu zake. Habari hiyo mnaifahamu. Akachukua lile kombeo lake na mawe yake matano. Sina muda kueleza maana ya mawe matano, lakini anachukua kombeo alilolizoea siku zote. Kombeo haliuagi mtu, linawindia ndege. Lakini Bwana anapoingilia kati, hata kombeo linaua mtu. Bwana akiingilia kati mtaji wako wa mandazi, utanunua duka Kariakoo. Bwana akiingilia kati nguvu yako hiyo unaiona ni ndogo, itasababisha maajabu hapa mjini. Maana Mungu akiingilia kati chupa ndogo ikamimina madebe na mapipa, yule mjane akawa tajiri ghafla katika kijiji alipokuwa anaishi kule Shunem. Kombeo Kombeo la kuwindia ndege akaliachia, kwa sababu ni Bwana anamtia mkononi mwake, sio shabaha ya ujuzi wa kulenga. By the way, Daudi alikuwa anatumia mkono wa kushoto. He was left-handed. Wanasema watu wanatumia kushoto hawakoseaji. Sio ujuzi uliolenga kile kichwa, lakini Mungu alidirect lile jiwe lipige mahali sahihi. Mungu anapoingilia anakwenda kwenye kiini cha challenge, anashughulikia kiini cha tatizo. Maana akipiga mahali pengine ana mabamba ya chuma kichwani, huku ana kofia, ana helmet. Aliacha hapa kwa ajili ya kuona pale pale palipo wazi, jiwe likapiga. Maandiko yanasema Goliati akaanguka, Wafilisti wakakimbia. Akachukua panga la Mfilisti, wachukua silaha wake wanatimua, akakata kichwa, akanyanyua juu. Israeli wakashangilia, wanawake wakaimba nyimbo, Sauli amewaua elfu zake, Daudi ameua 10,000. Vita ikaanzia hapo. Kuwa na imani thabiti. Waebrania 10:38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Kipo kinyume chake, asiye mwenye haki ataishi kwa kupapasa na kwa kuona, na ataendelea kusita sita, na Mungu atachukizwa naye hata kama yupo kanisani. Mwenye imani ya aina hii isiyotikisika, faith without any kind of doubt, any drop of doubt, the unshakable faith, faith with conviction. Hii imani ikoje? Inazo sifa nyingi, nitakutajia chache. Imani ya aina hii inasadiki juu ya uwezo wa Mungu pasipo shaka na kwamba jambo litatukia. Anasadiki kwamba kwa kombeo hili na kwa Mungu niliye naye, hili jitu kubwa litashuka. Imani aina hii inamtaja Bwana katika kile jambo, unamtaja Mungu. Hawa wanataja magari, wengine farasi, unamtaja Mungu. Anamwambia Goliati, Bwana atakutia mkononi mwangu. Maana imani, pistis kwa Kiyunani, maana yake total reliance, complete dependence on God. Pistis. Imani aina hii, mtu aina hii anayeamini kwa namna hii anakiri ushindi dhidi ya changamoto. Anasema haishii tu kuamini na kukaa kimya. Anasema, anamwambia Goliati, wewe unajivunia hivyo, mimi namwamini Mungu. Wewe unasema utanikata kichwa, badala yake hayo uliyosema nitakukata wewe. Sasa yule jamaa anashangaa, haka katoto kwanza, wa jamaa wame katuma katoto kapigane nami, haya matusi katika nchi. Fikiria kama huyu kijana asingekuwa na imani ya aina hii na uwezo wa aina hii katika Mungu, ndo tumaini la nchi. Kura za majenerali wakiwemo kaka zake hawakukubali kijana aende. Sauli akarisk, maandiko yafafanui, vitabu vinasema wali discuss. Ndio maana kaka yake akasema, unapenda sana vita wewe bwana mdogo, unafanya nini huku? Akasema nimekosa nini? Siku 40 unashangaa. Akamwambia mfalme, niliua dubu na simba polini, na huyo asiye na Mungu anaweza kuwa mmoja wao, niruhusu nikapigane. Kamjaribisha vifaa, akasema hivi ni vikubwa, sijavizoea.
Usichukue vitu vya bandia, chukua uwezo wako ulionao, kama alivyoambiwa Gideoni. Usikopi kopi vitu vya watu. Mungu alivyokuleta duniani. Listen to me. God brought you down here completely equipped. Everything you need is tied within you to complete the mission. Uliposhuka duniani, Mungu alikuleta ndani yako. Hivyo hivyo na kilo zako 50, usiogope. Ukubwa wa pua si wingi wa kamasi. Hivyo hivyo unaonekana mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida. Mungu alikuleta. Kila unachokihitaji kutimiza lile kusudi kiko ndani yako. Ulishuka nacho, unacho. Mwamini huyo aliyekuleta. I'm not an accident. You are not an accident. Hata kama baba yako humjui, hata kama baba yako ni mlevi cha pombe, nisikilize. Hata kama amezaliwa kwenye ukoo wa kipagani, polygamism, hata kama hawamuelewi, haya ninayosema ndio wewe unasikia kwa mara ya kwanza, nisikilize. Mungu amekuleta for a very specific mission, and everything you need to fulfill that mission is tied within you. Huhitaji kukopa chochote kokote. Your job, your responsibility to discover ni kugundua ndani yako kuna nini. Ndani yako kuna vitu vya ajabu hujavijua. Kwa hiyo mtu anayesadiki kwa namna hii anakiri ushindi. Anasema Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari 13. Yako maneno mengi pale, anasema twasadiki, twaamini, kisha twanena. Hatuishii kuamini, tunaamini. Kwa sababu mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mithali 18:21. Na waupendao watakula matunda. Mdomo wako una uwezo wa kuumba mauti na uzima. Uko kwenye mdomo wako. Hakikisha mdomo wako husemi manyonge, maana ni zaidi ya nuclear bomb. Mdomo wako unaweza ukalipua msitu. Sema machache yanayopaswa kusema. Akamwambia, wewe unanijia kwa fumo na mkuki na vitu, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na kombeo likamshusha yule jitu. Anamshusha adui chini ya uwezo wa Bwana, kama nilivyosema. Mtu mwenye imani hii anachukua hatua, anafanya kitu, haishi kusema. Mtu wa imani aina hii anaona uwezo wa Mungu zaidi ya kikwazo kilicho mbele yake. Mtu wa imani aina hii anasadiki kuwa chochote kinachodhihaki uwezo wa Mungu lazima kishushwe. Nitakwambia jambo hapa. Katika maisha ni rahisi kuelewa nani atashushwa. Msikilize anavyoongea. Ukikuta mtu anajigamba yeye kuliko Mungu, subiri tu kushuka kwake, atashuka kesho tu. Daudi alivyomsikia yule jitu, haina maana kwamba Daudi hakuogopa. Ujasiri sio kutokuogopa. Ujasiri ni kufanya unachokiogopa. Ndugu zake hawamuamini, wanamdharau. Lile jitu pia linatisha na uzoefu linao. Yeye ni mtoto, yule ana mkuki, kilo tu za mkuki. Ukisoma Biblia ni kilo karibu 50. Yeye ana kombeo, mtoto mchunga kondoo, hana uzoefu. Kwa hali ya kibinadamu aliogopa, lakini akajitia nguvu katika Bwana. There are a lot of Goliaths in your life. There are a lot of obstacles. Kuna vitu vingi sana katika maisha vitakutisha. Utakutana navyo kwenye maisha, kwenye huduma, kwenye familia, kwenye biashara, kwenye career yako, utakutana navyo. Sadiki.
Uwezo wa Mungu una uwezo kushusha kikwazo cha aina yote, mlima wa aina yote. Mbele ya uwezo wa Mungu lazima uyeyuke, maana Mungu huyu tuliye naye hashindwi na jambo lolote. Muda wangu haunitoshi, nitaka niishie hapa, nimalizie, nipunguze moja. Jambo la tatu, mtu mwenye kupendeza moyo wa Mungu anampenda Mungu kwa dhati, ana moyo wa kumpenda na kumfurahia Mungu kwa dhati. Fahari yake ni katika Bwana na si katika nguvu zake. Zaburi ya 18 mstari wa kwanza, wewe Bwana ni nguvu zangu. Anasema nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu. Yako mengi ya kusema. Zaburi hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 7, umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanapozidishwa na kuzidishiwa nafaka na divai. Umenitia furaha moyoni mwangu. Huyu mtu anaonyesha upendo wake kwa Bwana na kuyachukia mambo ya dunia. Huyu ni rafiki wa Mungu. Yohana wa kwanza 2 mstari wa 15 b, mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Mtu anayefurahisha moyo wa Mungu anampenda Mungu. Kumpenda Mungu ni kujitoa kwa ajili ya Mungu. Unatoa muda wako, ujuzi wako, fedha zako, anasa zako ambazo ungezipata na raha kwa ajili ya Bwana, usingizi kwa ajili ya Bwana. Kupenda ni kutoa. Huwezi kumpenda Mungu bila kutoa. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30b, Mungu anasema siku za kuhani Eli, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 30b, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Mpende Mungu, mheshimu Mungu. Imeandikwa, mheshimu Bwana hata kwa mali zako na kwa malimbuko ya mifugo na mazao na chochote ulicho nacho. Mheshimu Bwana. Ukimpenda Mungu hutazuia chochote kinachotakiwa kwenda kwake. Mtu anayempenda Mungu yukoje? Nikutajie machache. Anampa Mungu heshima zote anazostahili. Usiende mbele za Bwana kama unaenda kwa mjomba. Unaenda kwa Bwana uko busy. Unaenda kwa Bwana uko hovyo hovyo. Unaenda kwa Bwana hujajiandaa. Agano la Kale walikuwa wanaambiwa mnaenda kukutana na Bwana, ogeni, osheni nguo zenu. Wanaoga, wananyoa nywele, wanakata kucha, wanajitakasa, wanaenda kukutana na Bwana Mungu mtakatifu. Huyu mtu anamwabudu Mungu bila kujali haiba yake, kama Daudi alipoona utukufu wa Mungu na sanduku la Bwana limeletwa na ushindi Mungu ameuonyesha. Samueli wa pili sura ya 6, kasome hivyo habari. Akacheza bila kujali yeye ni mfalme, anamchezea Mungu. Mke wake akacheka, akamdhihaki. Kwa kanuni za dunia hutakiwi kucheza hovyo hovyo. Ukiwa mheshimiwa hutakiwi kujimwaga, hutakiwi kugaragara chini, hutaki kulialia na kutoa makamasi. Ndiyo, ni sheria. Lakini kuna wakati Mungu anakukunja. Kuna wakati Mungu anakukunja. Na Biblia haisemi alikuwa anafanya haya kila siku. This was a special day. Alichofeel au kujua na feel nini?
Alichosikia hawakujua anasikia nini. Ametafakari toka siku anamuua Goliati na vita aliyopambana njiani, mpaka anakaa kwa Wafilisti kule Siklagi, mpaka anaendelea kuponywa kwenye mapango humo njiani, mpaka anafuata na watu kule Adulamu, mpaka anapeleka makao Hebroni, mpaka leo yuko Yerusalemu. Taifa zima ameliunganisha. Anavyomtazama Mungu aliyofanya katika maisha yake, anakosa maneno. Wimbo unapopigwa wa sifa mbele za Bwana, Daudi akasema, potelea mbali, najua watakuwa wananishangaa, lakini siku ya leo sio ya kutazama watu watakaonishangaa. Nitatukuza Mungu na kumsifu Mungu, maana mambo aliyonitendea ni mambo ya ajabu. Mtu mmoja seme amen. Sema tena amen. Mshangilie Bwana Yesu. Mtu anayempenda Mungu na kumfurahia na kumheshimu, anamtumikia bila kusukumwa, anamtolea vilivyo bora, anasimamia kinachotakiwa bila kuyumba, anatenda yampendezayo Mungu, anayatenda mapenzi yake, anawapenda watoto wa Mungu na watumishi wake, hutangaza wema wake kwa watu wote ili ujulikane. Yuko radhi apate hasara ya vitu vya dunia ili kulinda uhusiano wake na Mungu. Yako mengi mtu ampendaye Mungu